Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Bene data, Yesu ashimwe.
Huyu Yesu ni wa ajabu.
Yesu ni igitangaza.
Walivyokataa
Bamaze kwanka
wazee, makuhani, Mafarisayo, wakaona kwamba kumrukiarukia Yesu si jambo jema.
abaherezi, abatama, Abafarisayo, babona ko basimbasimba basimbira Yesu si byiza.
Wakamwambia Yesu, wanyamazishe hawa,
Baca babwira Yesu ngo bahoze,
nafanya fujo, fanya kelele na rukaruka, wanacheza cheza.
bariko baragira urwango, barazana urwango, barasimbasimba, Batambatamba kubera twebwe Abafarisayo,
Kwa nini? Sisi Mafarisayo, waumini wetu
abakristu bacu tubemerera gusimbasimba, Oya, ntitubemerera.
hatuwaruhusu kurukaruka, hatuwaruhusu kabisa. Hii kurukaruka namna hii, waumini wetu tuliwakataza, hawawezi kuruka.
Kuguma basimbasimba gutya, Barababujije, ntibashobora gusimba.
Na kweli waumini wa Mafarisayo hata aje hapa katikati yenu, mwe wote mruke, yeye hataruka,
Kandi by'ukuri abakizwa mwese musimba, ariko we ntiyosimba.
Yeye hawezi, kwa sababu alifundishwa na Mafarisayo kutokumrukia Yesu.
Ntasimba,
Wanaambiwa kwamba kuruka ni kwenye baa,
Gusimba ni mu kabare,
kwa hiyo haufai kuruka.
Wowe ntubereye gusimba.
Kwa hiyo hata leo kutambua mfarisayo viko virahisi sana, wala haisumbui,
Kugira ngo utahure umufarisayo biroroshe,
haisumbui. Mtu wa dini kumtambua viko vyepesi, kwa sababu Yesu aliachia peupe.
Kumutahura biroroshe, Kuko Yesu yabishize ku mugaragaro.
Ndio maana utamuona
Cyo gituma uzomubona
wakati mwe mnarukaruka, haleluya, amen.
mwebwe muriko murasimba, Haleluya, amen, nawe nuko nyene.
Hapo sasa ndo amesikia aibu.
Aho niho yagize isoni.
Kama akusikia aibu,
Atagize isoni,
anatikisa midomo ili muone kama mko pamoja, lakini kwa anawaangalia.
akanyeganyeza iminwa Ariko arabitegereza.
Hivi haoni kama wanafanya dhambi?
Aba bariko barabona ko ariko baragira amakosa.
Ndivyo alivyo. Kwa hiyo kwa leo kuwagundua iko vyepesi.
Yesu kubatahura biroroshe.
Muona anakwambia ni Mkristo ameokoka, alafu mwe mnamrukia Yesu, yeye mtambue mwenyewe,
Uca umutahura,
wala haisumbui.
Ntibigoye.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu alivyoona kwamba kuwanyamazisha hao, maana wana masikio ya kusikia, kusema nyamaza ni virahisi, watasikia.
Yesu amaze kubona kubacecekesha kuko Nimuhore biroroshe baravyumva.
Akamwambia, nitaambia mawe ambaye lugha yenu ninyi na mawe havielewani.
Nzobwira Ntibashobora kumva indimi zanyu, ayo mabuye ntashobora kumva.
Hapo ukisema jiwe nyamaza, hilo jiwe halijui hiyo sauti ya kibinadamu.
Nibavuga ati mabuye Yumva ijwi ry'umwana w'umuntu, riguma risimba, Rimenya ijwi ry'uwariremye, Niwe gusa rizi.
Kwa hiyo litaruka tu, linajua sauti aliyeliumba, ni yeye linajua. Kwa hiyo litarukaruka, na linavyoruka jiwe haliruki kwa utaratibu kama binadamu,
Rizoca risimba. Uko risimba iryo buye, risimba mu mutekano nk'umwana w'umuntu,
kwa sababu lao linavyoruka, mwanadamu anavyoruka anajilinda asimgongi mwingine, mwingine akaanguka.
uko risimba, Ntakome ku wundi ngo amugwe.
Lakini jiwe halijali binadamu, litajilinda tu lisigongane na jiwe lingine, lakini kwa binadamu litakugonga.
Ariko ibuye ryitaye umwana w'umuntu, Umwana w'umuntu riraguseka.
Sasa likikugonga, unajua nini kitafuatia.
Riraguseka, uca umenya ibikurikira.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikiliza, Kwa nini tunafaa kumrukia?
Umviriza ijambo. Kubera iki tubereye kumuhimbaza?
Ufunuo Yohana sura 20 aya 11.
Ibyahishuriwe 20:11.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake.
Mbona intebe nini yera, n'uyivyagiyeko.
Tuko pamoja? Kiti kikubwa, kiti kikubwa kabisa cha Bwana wa majeshi, na yeye ambaye amekaa juu ya hicho kiti.
yera y'Umwami Nyeningabo, Kandi n'uyivyagiyeko.
Nchi na mbingu vikakimbia, Vilivyomuona anakuja vikakimbia.
Isi n'ijuru birahunga. Kumubona aje Birahunga.
Bwana Yesu atusaidie.
Bwana Yesu adufashe.
Nataka nikusaidie kitu.
Shaka ndagufashe ikintu.
Mimi na wewe tuko wapi?
Jewe na wewe turi hehe?
Jamani, tuko wapi?
Mu isi.
Sasa tuko duniani.
Twebwe turi mu isi.
Mathalan sisi tutakuwa tumenyakuliwa, sawa, lakini siku wengine watabaki.
Ariko ntari abandi
Ni kweli, si kweli? Sasa wale watakaobaki sasa,
bariya bazosigara,
wale wanaobaki wale,
bariya bazosigara, hanyuma intebe y'ijuru
baadaye kiti cha enzi kinatokea kikubwa cheupe, Na Bwana amekaa juu ya hicho kiti.
intebe. Y'urubanza.
Hii nchi ambayo watakuwa wako juu yake,
Abazaba bari hejuru y'iyi si, abazaba bari hejuru y'iyi si, babone isi irahunze, Nk'uko ushobora kwambura ishati.
wenye wako juu ya nchi wanaiona nchi inawakimbia, kama jinsi unavyoweza kuvua shati. Tuko pamoja? Unavua shati, ukivua shati mwili tunabaki.
Mbega umubiri wawe.
Ni kweli, si kweli? Sasa nchi inakimbia.
Hanyuma isi Ihunge.
Sasa ikishakimbia wewe utakuacha wapi?
None niyahunga, wa mwana w'umuntu wewe uzoburihe?
Nataka uelewe.
Shaka kutahura.
Itakimbia na wewe utabaki.
Nawe usigare.
Tuko pamoja? Baada ya kubaki,
Umaze gusigara,
nchi inakimbia, mbingu nayo inakimbia.
isi ihunge, Hanyuma ijuru rihunge.
Kumbuka hii mbingu ni anga.
Ibuka ko iri juru naha mu kirere.
Mbingu ni anga.
Ijuru niri tubona mu kirere.
Narudia tena, acha ni labda tuzungumze ili muelewe sana.
Ndiyo.
Unajua dunia yote ilikuwa ni maji,
Urazi, isi yose yari amazi.
Ilikuwa maji,
Isi yose yari amazi.
Na hayo maji,
Kandi ayo mazi,
yani maji hivi, Bwana akatamka neno, huku Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji akatamka neno, na liwe anga,
amazi nk'uko, Uhoraho Uhoraho yakambakamba aratura ijambo, ati habe
liwe anga katikati ya maji, ili litenge maji na maji.
habe itazanure ry'ijuru y'amazi, Itandukanye amazi.
Alivyotamka hivyo, haya maji yakaachana, Anga likaja katikati.
Aca aratandukana. Itazanure Hagati.
Sijui kama ninaeleweka.
Ego.
Ninaeleweka jamani, au nifanye kitu cha kueleweka?
Ndiyo, inaeleweka.
Yaani yamkini nitumie hapa, tafadhali, kumrazi kwenye keyboard wasinikamate kosa. Maji yalikuwa hapa,
Amazi yari nkaho.
Yalivyokuwa maji hapa,
Amazi ari nkaho,
Bwana akatamka neno
Uhoraho yatura ijambo
ya kwamba pawepo anga katikati,
habe ikirere hagati, Hagati y'amazi.
katikati ya maji. Alitamka neno, pawe anga katikati ya maji.
Yatuye ijambo, habe ikirere Itazanure hagati y'amazi n'ayandi.
Alivyotamka maji,
Amaze kuvuga amazi, hanyuma
baadaye kilichofuatia ni nini?
Icyakurikiye ni iki?
Akatamka pawepo anga.
Aravuga ni habe itazanure.
Hapo hapo anga ilitenge maji na maji.
Habe itazanure y'amazi.
Hilo anga likaja katikati, huku juu pakawa maji na huku chini pakawa maji, anga likawa katikati.
Hejuru haba amazi, Hanyuma hagati haba itazanure.
Hii anga hili akaliita mbingu.
Aca agita ijuru.
Maji yako juu, anga liko hapa, linazuia maji ya juu, ikaitwa mbingu.
Yitwa ijuru.
Haya nayo ni maji yako chini.
Aya nayo ni amazi Ari hasi.
Tuko pamoja? Akasema haya maji yaende sehemu moja,
Aya mazi abe mu ruhande rumwe,
yakaji ili nchi kavu ionekane.
Hace haboneka isi yumye.
Ili anga akaliita mbingu.
Hanyuma ahahita ijuru.
Haya maji ya chini yakakusanyika mahali mahali,
Aya mazi yo hasi akayegeranya imigwi imigwi,
baadaye nchi kavu ikaonekana, yale maji yakaitwa bahari,
Ya mazi yitwa ibiyaga.
Yakaitwa bahari.
Yitwa ibiyaga.
Sasa hii sehemu nchi kavu, nchi kavu ndiyo penye alichukua udongo akaumba binadamu.
Aha hose ku isi yumye, isi yumye, niho yakiriye Abumbamo umwana w'umuntu.
Sijui kama mnanielewa.
Sinzi ko muriko muratahura.
Kwenye yani haya maji ya chini yalivyokuwa pamoja, akasema haya maji na yapawepo yawe pamoja, pawe nchi kavu.
Aya mazi yo aca aravuga Hamwe kandi habe isi yumye.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alivyofanya hivyo,
Amaze kubigenza gutyo,
sasa maji yakawa maji huku, hapa maji, hapa pako nchi kavu, hii sehemu nchi kavu, huku ingine nchi kavu, lakini hapa maji, hapa maji, hapa maji.
azaba ngaha hirya, ahandi hariya, aha hari isi yumye, aha hari isi Amazi, aha amazi.
Tuko pamoja? Ndivyo alivyofanya.
Niko yabigenza.
Hii kwenye hii nchi kavu, haya maji akayaita bahari, na mengine yanaitwa ziwa tofauti, mengine mitoni, kulingana na majina.
Aha rero hari isi yumye, aya mazi ayita ikiyaga, Ahandi ayita
Sasa Mitoni kulingana na majina Adamu aliyoyapa.
N'ingene Adamu yayahaye amazina.
Sasa Ilivyokuwa hivyo, haya maji yametengana, hii nchi kavu yenye ilibakia hii, ndipo Bwana akachukua udongo akamuumba binadamu.
Bimaze kuba gutyo, isi yumye yari isigaye, niho rero Uhoraho Ibumba arema umwana w'umuntu.
Huyu binadamu akaishi kwenye hii dunia, na humu ndani ya bahari akaenda anamtia samaki.
Akaba muri iyi si, Agenda amushiramo amafi.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Sasa basi,
Nuko
uelewe vizuri, haya maji yenye hii anga lenye liko juu, ili anga liko juu, ambayo liliitwa mbingu, Biblia inasema likakimbia, hii mbingu ikakimbia.
utahure neza, aya mazi ari hejuru, isanzure ry'ijuru, aha ryise ijuru, Bibiliya iravuze
Kwa hiyo maji yakabaki na uwezo wake wa kimungu umekaa juu kwa juu, lakini mbingu imekimbia.
Imana bisigara hejuru, Ariko ijuru ryahunze.
Hapa napo chini maji yamebaki, lakini nchi ambayo ilikuwa inatunza miti, watu, kila kitu vikakimbia, vyote vikakimbia.
Aha hasi amazi Birahunga, Byose birahunga.
Vilivyo, kwa nini vilikimbia?
Kubera iki byahunze?
Mbingu zilimwangalia Bwana
Ijuru ryararavye Uhoraho,
na nchi pia zikamwona Bwana anakuja na kiti chake kikubwa, zikajua hapa kuna hatari kwetu.
Hari akaga kuri twebwe.
Sisi tuliishi na hawa wanadamu hawa, vikajikimbilia.
Twabanye n'aba bana b'abantu Birahunga.
Nilishangaa, kumbe
Natangaye, kumbe birafise amaguru.
Ndio maana hata ukitembea
Bituma nawe utambuka utsitaye,
ukijikwaa, ambie we jiwe, we ardhi, unaniumiza, natoka damu, lakini ngoja, kuna siku utakimbia mbele za Baba.
we wasi, urambabaza, ndavuye amaraso, ariko nawe uzohunga imbere ya data.
Kuna siku utanikimbia wewe,
Nawe uzohunga.
Iko siku utakimbia.
Uzohunga. Haleluya.
Unakaa inakusumbua sumbua nini,
Ikakugora ukaba
nakuletea baridi ya kusumbua, nafanya mwili mwili, wewe iambie tu, wewe unanisumbua, kuna siku utanikimbia.
Wewe utiwe wasiwe, kurangora, hari umunsi Nawe uzohunga.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Eti vikakimbia.
Ngo birahunga.
Saa vilikimbia, binadamu wakabaki wanaonekana.
Maze rero guhunga, umwana w'umuntu asigara aboneka.
Tuko pamoja? Huyu Mungu ni wa ajabu, tekniki yake ni ajabu.
Mana yacu ni Ubuhinga bwiwe ni ubw'igitangaza.
Na tafakari, tuko juu ya nchi.
Ndiko ndavyibaza, Twebwe turi hejuru y'isi.
Sasa saa nchi inatukimbia, inakimbia wanadamu. Huyu wanadamu atakaa kwa juu ya nini?
Azoba ahagaze kuki?
Tuko pamoja? Tafakari hayo.
Ivyo vyibaze.
Vimekimbia, mbingu imekimbia na hii ardhi imekimbia.
Vyahunze,
Sasa binadamu utakuwa una juu ya nini?
Awe azoba ahagaze hejuru y'iki?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Eti baadaye sasa, baada ya hiyo kukimbia,
Hanyuma maze guhunga,
bahari kabaki inajikausha,
hanyuma ibiyaga bisigare bisigare biraho.
Ikajikausha, akasema, Pamoja na na mimi niko kwenye hatari.
Ati hamwe n'ibyo, Nanjye ndi mu kaga.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na mimi niko kwenye hatari.
Ati nanjye ndi mu kaga.
Wakaonekana sasa wafu
Baca baboneka abapfuye, abapfuye,
wenye walikuwa wafu ambao walikuwepo,
abapfuye babo bari bapfuye, Bari bapfuye mu isi.
wenye kuwa kwenye nchi. Biblia inasema nchi na mbingu zikakimbia uso wake,
Bibiliya iravuze bihunga mu nyonga hiwe,
na mahali pao hapakuonekana, hawakuonekana tena.
Ntihasubiye
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa ili kila mmoja ahukumiwe,
Abapfuye bahambaye imbere y'iyo ntebe, birazingururwa kugira ngo umuntu wese
matendo yakadhihirika, kila mmoja wenye alifanya.
ibikorwa biragaragara, Umuntu wese ibyo yakoze.
Waliyekuwa asubuhi tulizungumza kwa kirefu sana,
Abari ngaha mu gitondo twavuganye ku twavuganye birambuye.
kwa kirefu sana, Tukasema Vitabu vilikuwa vingi.
Ibitabo byari byinshi.
Kitabu cha wale wanaochelewa kanisani siku zote kiko hapo.
Bacererwa ku rusengero iminsi yose biraho.
Kitabu cha wale wasiofika kanisani wanafika ni moja kwa wiki, kwa mwezi, kiliko hapo.
Urusengero bakaza rimwe mu kwezi kiri ngaho.
Vitabu vya wale ambao wao wanachelewaga na wanaenda mapema, ibada haijaisha, na wenyewe wana vitabu chao.
Kandi bagasohokera Amasengesho atarahera nubwo igitabo cyabo kiri ngaho.
Vitabu vya wanaotoa sehemu ya kumi vizuri navyo viko hapo.
Ibitabo by'abatanga ibigira cumi neza biri ngaho.
Vitabu vya wezi wanaomwibia Bwana navyo viko hapo.
Ibitabo by'abasuma bari bibira Uhoraho navyo biri ngaho.
Vitabu vya wanaokuja siku zote hajawahi kushinda ibada hata we mgonjwa navyo viko hapo.
Ibitabo by'abaza misi yose batarigera basiba nabo bumva barwaye biri ngaho.
Vitabu vya wale wanaokuja kanisani akiwa kanisani anasinzia na wao viko hapo, wasinziaji wana kitabu chao
Rusengero bagaca baryama, ibitabo byabo biri Biri ngaho.
iko hapo. Yaani yuko mwenye malaika kazi yake kuandika, amesinzia ule, amesinzia.
Ari mu marayika aca yandika yasinziriye.
Kesho tena umekuja tena umesinzia, anaandika huyu anasinziaga huyu.
Kandika kandi
Kitabu chao kiko cha wanaosinzia kanisani kiko hapo. Kwa hiyo ni vitabu vingi vya matendo ya jinsi ulivyo, unavyokuja, ulivyokuwa unamuomba Bwana, ukinitendea hivi nitafanya hivi, nitafanya hivi, kisha akakutendea ukashinda kuwa mwaminifu.
Ibitabo byinshi by'ibikorwa ingene umeze, Wankorera ibi ndakora, akagukorera,
Kitabu nacho kipo cha wale ambao waliahidi kwa Bwana hawakutimiza.
Ntibashitse biri ngaho.
Kwa hiyo vikawa vitabu vingi wenye kutenda matendo mazuri, na wao kitabu cha matendo mazuri kiko hapo.
Ibi bitabo byinshi Nacyo kiri ngaho.
Baada ya kuwa watenda mazuri nao kila mema, kila mema, kila jema hakosi, kila kutenda hakosi, yuko kiko hapo hicho kitabu.
Cyiza icyo gitabo kiri ngaho.
Ndio maana nasema sio kwa matendo, mtu sio kajisifia.
Nico gituma avuga ati Umuntu ntuze kwishima.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wako nao vitabu vyao viko vya watenda mema.
By'abakora
Huyu anatendaga mema tu, akikutana mtu amegongwa,
akumva imbabazi ndagufashe.
Wale waenda hospitali, wale waenda hospitali, wale kuwafulia wagonjwa, kuwafanyia mazuri mazuri, kuwaweza kuwapatia kasukari, mikate, nini, kuwapa pesa kidogo za kuwasaidia
Babandi babandi baja mu bitaro kumesera abagwaye, ibintu byiza, make yo kubafasha.
Kila wakati wamepanga na siku isiyopita lazima wawe hospitali kwa limoja kwa wiki. Hao nao wapo na vitabu chao kipo.
N'umunsi nabo ibitabo byabo biri ngaho.
Nasema oh, mimi nafanya kazi ya Bwana vizuri, Lakini Biblia inasema pamoja na hayo yote, kama jina lako halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima, hivyo vyote umefanya ni bure.
Ati jewe ndakora ibikorwa by'Imana. Ariko Bibiliya iravuga hamwe n'ibyo byose, izina ryawe ibyo byose wakoze n'ubusa.
Vitabu vya watumishi wa Bwana wenye kuhubiri vizuri navyo viko.
Ibitabo by'abakozi b'Uhoraho bavuga ubutumwa neza navyo biri.
Vitabu vya watumishi wa Bwana ambao wanamtumikia Bwana lakini kumbe ni mzinzi, nao vitabu vya wazinifu watumishi viko hapo.
Bakorera Uhoraho ariko ari abasambanyi, ibyo bitabo biri ngaho.
Vitabu vya wale nao wanaoyafanya ni watumishi wa Bwana lakini usiku hawanioni. Fulani hangu aenda hoteli kuzini, hivyo navyo vitabu navyo viko hapo.
Ibyo bitabo navyo biri aho by'abakozi b'Imana binyegeza.
Vitabu vya wanaoitwa watumishi wa Bwana na wao yani kuviziana na tubinti kanisani. Nachukua huyu anazini naye anakwenda na huyu anazini, huyu anazini anakwenda na huyu anazini anakwenda. Ameharibu. Huyu hawa nao na wenyewe vitabu vyao vipo,
Nabo biri Abakobwa mu rusengero ibitabo biri ngaho.
Lakini ni mtumishi anahubiri, lakini amemaliza mabinti wote kabisa,
Ariko kandi aravuga ubutumwa, abakobwa bose mu rusengero.
Na wao nao vitabu vyao vipo.
Ibyo bitabo biri ngaho.
Wengine nao wanasema ni mtumishi wa Bwana, lakini kila kukicha mama na kovu hapa, mama mchungaji, mama vipi? Leo nilisinzia sana, kisha nikaangua kwenye kitanda nikajikuta nimeumia. Kumbe ni ngumi amepigwa usiku.
Kumbe ni ngumi yamukubise.
Tuko pamoja? Anampiga mama usiku, lakini asubuhi anatoa neno. Hao nao vitabu vyao vipo.
Ibitabo navyo biri ngaho.
Kwa hiyo viko vitabu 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 vingi,
Hariho ibitabo byinshi, ibitabo byinshi,
lakini Kitabu cha uzima ni kimoja.
ariko Igitabo cy'ubugingo Ni kimwe gusa.
Vitabu vingine viko vingi.
Ibindi bitabo biri ngaho ni byinshi.
Kuna wale ambao kazi akikutana, yani unakutana ana hela mfukoni, kama ana laki nzima, ana 30,000 40,000 zimechenjwa machenji chenji, akikutana na maskini anampa.
Ugasanga afise nimba afise iraki rimwe, yagiye Ahuye n'umworo akamuha.
Wakati mwingine yeye ndo anawatafuta
Ikindi gihe akaba ariwe abarondera Kugira abahe abafashe.
ili awape sadaka. Akipita anawapa. Ni maisha yake hayo.
Ubwo nubwo buzima bwiwe.
Tuko hao nao wapo, wana kitabu chao hapo.
Abo nabo bari ngaho, Bafise ibitabo byabo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo vitabu wale wanaosaidia watoto wa yatima, anakwambia Biblia inasema usisahau wajane na mayatima.
Abafasha abana
Hicho kitabu na wao wanaokumbuka mayatima na wajane, na wao wana kitabu chao vipo hapo.
Ivyo bitabo navyo biri ngaho.
Na anajua mimi Bwana
Akavuga ati jewe, ati jewe umwami umwami arambona,
ananiona, sijawahi kumpita yatima, sijawahi kumpita mjane, na ndivyo Biblia inasema.
Imfuvyi, kandi niko Bibiliya ibivuga.
Hayo hao nao wapo na vitabu vyao,
Abo nabo bari ngaho bafite ibitabo byabo.
Lakini kitabu cha uzima ni kimoja cha wale wanasema nataka kufanya mapenzi ya Kristo.
Igitabo ni kimwe gusa Gukora ubugombe bwa Kristo.
Kile tu Yesu anataka kufanya, chenye Yesu anapenda ndicho anatenda.
Ko nkora nico nkora.
Ile Yesu yani anachunguza sana apate kujua mapenzi ya Baba yake. Anajua Baba anapenda hiki, hicho ndio anafanya. Hafati santima
Ntakurikira
haji kwa sababu ni hivi, nifanye hivi, wanipende. Hayuko tayari kupendwa na binadamu, yuko tayari kusikia Baba yake anasema nini. Lile Yesu anasema ndio yuko tayari kusikia na yuko tayari kulitenda
Kumva no gukora.
Kwenye kitabu cha uzima.
Mu gitabo cy'ubugingo.
Sasa sikia, mwenda
Umviriza wowe ujya mu ijuru.
Nataka uelewe leo sana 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 tu vilivyofunguliwa.
Isi rwose Ibyazinguruwe.
Sikiliza, Bahari ambayo ilikuwa imebakia, ambayo baada ya nchi na mbingu kukimbia, ilikuwa inafikia sasa turu ya bahari nayo
Umviriza. Ikiyaga cyari gisigaye, aha inyuma y'isi Hagezeho n'ibiyaga navyo.
Ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake. Baada ya kuwatoa ikapotea.
Ira nayo nyene irakamangana.
Ilivyopotea ikabaki sehemu ya roho mbili.
Hasigara ahari impwemu zibiri.
Niliwaambia mara kwa mara kwambia mauti ni roho na kuzimu ni roho.
Twababwiye ko Ni kuzimu ni mpwemu.
Ni roho.
Ni mpwemu.
Mauti
Urupfu
ina kazi ya kuua,
ifise igikorwa cyo kwica.
Inaua.
Irica.
Baada ya kuua, wakati mwingine imeua, Baada ya kuua inampa samaki.
Maze kwica, mu kindi gihe irica. Maze kwica Ikakiha ifi.
Samaki inakula ule mtu, inammaliza.
Ifi ikarya wa mubiri, Ikamuheza.
Baada ya kummaliza, amemkula kabisa, amemaliza, amekula, amemaliza.
Maze kumuheza,
Warowaji wameenda kuroa zile samaki ambazo zimekula binadamu, na wewe binadamu unaona mchukue samaki unamnunua, umemla tayari.
Ukayirya.
Tuko pamoja?
Yesu tusaidie.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Mifupa nayo ya yule binadamu yakaenda na sukumwa na bahari mpaka nchi kavu.
Amagufa ya wa mwana Kugeza ku isi yumye.
Tuko pamoja? Imekuwa nchi kavu,
Maze kuba ku isi yumye,
fisi naye akapita,
isi nayo akarengana,
akasema oh, sikukuu, mifupa na hiyo ikayatafuna ikamaliza.
ati ha umunsi mukuru, amagufa ikayarya, Igaheza.
Binadamu ataonekana wapi sasa?
Umwana w'umuntu arazoboneka.
Samaki imekula mnyama nyama zote, imemaliza.
Ifi yariye,
Binadamu na wewe umeenda umemnunua sokoni, haujui kama alimla mjomba wako wala shangazi yako, wewe hujui, na wewe ukamnunua tena ukamwona ananona haswa,
Ubona urufi rurabyibushe kabisa,
alafu unamleta unamkaangiza nyumbani.
Hanyuma ukayizana
Hii samaki ilikuwa tamu kweli, ilikuwa tamu kweli.
ati ifi yari nziza,
Kumbe kuna ndugu yako mwenye familia aliyeiwa ndio ilisababisha iwe tamu hivyo.
Kumbe yariye umwe mu muryango.
Kwa pamoja. Imekula.
Yariye umwe mu muryango.
Ikanenepa, ikajisikia afya nzuri. Sasa waroaji nao wameenda wamemroa, wamemleta, na wewe umeenda sokoni unamnunua yule yule.
Isoko
Kama alikuwa ni babu yako. Sasa wewe umemla, babu amekuwa tumboni. Sasa wanamtafuta, hayupo.
Bakamurondera ntibamubone.
Hayupo. Hayupo kabisa.
Ntawuhari.
Wengine alikuwa shambani anapita.
Abandi
Nakumbuka siku moja Kenya,
umunsi umwe muri Kenya, umushoferi umwe arahaguruka, arahagarara kugira ngo yifashe,
dereva mmoja akasimama, akasimama ajisaidie, akaingia porini ili ajisaidie.
Ajya mu ishyamba.
Kumbe kwenye ameenda pako masimba,
Kumbe aho yagiye hari intambwe yo.
Aliliwa vibaya sana.
Za ntambwe ziramumira.
Wale simba wakamrukia, wakamla.
Za Ziramurya.
Wakamla. Anataka kusema akimbie, wanakuja,
Guhunga zikafata.
Wanakula.
Ziramurya.
Baadaye mwisho wakamaliza.
Hanyuma baraheza.
Jeshi walikuja kushtuka kupiga risasi twa twa, wapi? Hawaruhusiwi kuua, Hawana ruhusa kuua.
Baje gutera.
Wanapiga juu, simba wakimbie.
Bwo kwica.
Wanapiga juu, simba anakimbia risasi, akiangalia hakuna, anarudia tena, kwa sababu alikuwa hana tena nguvu.
Kuko nta nkomezi yari afite.
Zikamla, zikamaliza,
Zaramuriye ziraheza.
Zikamaliza. Kwa hiyo mtu akaonekana ameliwa na simba, wamekula nyama,
Intambwe bariye inyama.
Maana wao mifupa hawajali sana.
Kuko ntibitayeho amagufa.
Wakati mwingine fisi naye anapitia pitia hapo kiuoga uoga, na kutana ile mifupa naye anapitua, anaenda kula huko, anamaliza. Kwa hiyo ukimtafuta binadamu hutojua ni yuko wapi.
Kumenya ahari.
Wengine waliungulia ndani ya nyumba, nyumba iliungua na yeye akaungua, akageuka majivu.
Abandi bahiriye mu nzu, Akahinduka umunyota.
Kwa hiyo hapatikani mahali.
Nta mwana.
Lakini kuzimu, sorry, mauti aliyemuua,
Ariko urupfu rwamwishe,
ile mauti, ile roho ya mauti inajua nilimweka wapi.
Azi aho yamushize.
Wewe umekula samaki na samaki ni mla mtu, lakini kuzimu ilikwenda ikamchukua.
Wariye ifi, Kuzimu yagiye iramutora.
Sorry, mauti ilikwenda ikamchukua ikamweka.
Rwagiye ruramutora, Ruramugarura.
Kwa hiyo inajua wapi imemweka.
Irazi rero aho yamushize.
Mauti inajua wapi imemweka.
Irazi aho rwamushize.
Kuzimu nayo kuko wale ambao wamekufa,
Ikuzimu nayo hariho abandi bapfuye, bamaze gupfa, bararozwe, bararozwe, Aragwara.
baada ya kufa walirogwa, walirogwa, akaumwa. Huyo sio mauti amemuua, ni magonjwa.
Si urupfu yamwishe, Ni indwara.
Akasirika, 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 damu ikakauka ndani ya mwili, maji yakakauka, akafikia nafasi ya kafa.
Agera hapfa.
Alivyokufa, kuzimu inampokea, Inamweka.
Amaze gupfa, kuzimu ikakimwakira, Ikakimubika, Ikamubika.
Inamweka. Sasa wakati wa Bwana,
Mu gihe rero cy'Uhoraho,
mauti inaleta watu iliyokuwa imeweka,
abo yabitse.
Kuzimu nayo inaleta watu iliyokuwa imeweka.
Abantu yabitse.
Baada ya kuwaleta, kitu gani kilichofuatia sasa kwa hizo roho mbili?
Hanyuma imaze kubazana, Kuri izo mpwemu zibiri,
Baada ya kuwatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wale watu wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
abapfuye muri bo, Imanza z'ibyanditse muri ibyo bitabo ibyo bakoze.
Mauti na kuzimu, Mauti na kuzimu
Urupfu na kuzimu
zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Biterwa muri
Maana na zenyewe ni roho, zikatupwa ndani.
Muriro, biterwa muri wa muriro.
Eti hii ndiyo mauti ya pili,
Ati uru nirwo rupfu rwa kabiri.
hilo ziwa la moto.
Uru nirwo rupfu rwa cy'umuriro
Iwapo binadamu hakuonekana
Umwana w'umuntu wese ataboneka
ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, kilichofuatia alitupwa kwenye ziwa la moto.
muri cya gitabo cy'ubugingo, icyakurikiye Yatawe mu muriro, mu kiyaga cy'umuriro.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu adufashe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Reba Data Yesu adufashe.
Sikia mwenda mbinguni, Ninataka uelewe.
Umviriza wowe ujya mu Shaka kutahura.
Tunaishi nyakati za mwisho.
Tubaye mu bihe by'iherezo.
Haya yote yako yanatokea.
Byose biriko biraba.
Tumewaambia habari ya ulimwengu wa roho.
Barabwiye inkuru Baravuze byinshi ku vyerekeye ibi biremwa, ibi biremwa
Tumesema mengi kuhusu hivi viumbe, hivi viumbe ambapo vinasumbua ili kukuzuia wewe kuingia mbinguni.
biriko Birakugora kugira
Yesu akasema pia, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu.
Ati nkuko byari biri mu gihe cya
Tunaingia upande mwingine ambao unaendana na huku kuhukumiwa,
Rero twinjiye mu ruhande rwa kabiri bijyanye no
na huku kuhukumiwa.
Gucibwa urubanza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Upande wa pili tunaona waliyetutangulia, picha ambayo Bwana aliyotuambia kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu,
Uruhande rwa kabiri turabona abatwitangiye, ishusho Umwami Bizogenda mu kuza k'umwana w'umwana Niko bizogenda.
ndivyo itakavyokuwa. Tunaona wakati wa Nuhu, Nuhu anazaliwa.
Turabona mu gihe cya Nowa, Nowa yaravutse.
Baada ya kuzaliwa, baba yake Lameki alizaa watoto wengine,
Amaze kuvuka, se wiwe yabyaye abandi bana.
Lakini cha kushangaza,
Kandi igitangaje,
anaopoka Nuhu peke yake,
hakijijwe Nowa wenyene.
Kwa sababu ilikuwa Nuhu. Kwa nini ilikuwa Nuhu peke yake?
Ariko yari Nowa wenyene.
Kwa sababu dunia
Kuko isi benshi Bagiye bivanga.
walio wengi walienda wanajichanganya. Mtu anaolewa na jini, mwingine anaoa jini.
Akarongorwa n'ijini, Akarongora ijini.
Unajua, tukisema jini labda wewe hautaelewa haraka, ambayo hukuishi Buyenzi.
Uvuze ijini wowe ntabyo Utabaye mu Buyenzi.
Lakini sisi tuliishi Buyenzi,
Ariko tumwe twabaye mu Buyenzi, Turazi amajini.
tunajua majini. Na mwanzoni hata mimi nilikuwa sijui kama jini ni shetani.
Sinari nzi ko
Nilikuwa najua majini mengine ni mazuri, yanatusaidia, yanaweza kukupa kazi, yanakupa kazi ya ufumu, unakuwa mfumu, unafanya kazi ya ufumu, unapata hela.
Ibikorwa ukaronka amafaranga.
Inaweza kukupa kazi mbalimbali,
Kuguha ibikorwa bitandukanye, Irashobora kukuzigama.
inaweza kukulindia vitu. Kwa hiyo tukavichukua ni viumbe vizuri.
Ko ari ibyaremwe byiza.
Kwa hiyo tukajua majini ni mazuri.
Tufata ko majini
Kwa hiyo majini hayo yakaoa mama wengine mitaani Buyenzi.
Akarongora abamama mu Buyenzi.
Unatembea unajua huyu mke, huyu mama ana mume binadamu na ana mume jini.
Ukagenda Umugabo umwana w'umuntu kandi afite umugabo w'ijini.
Tunajua, tumetembea tunajua.
Twagenda tubizi ko bihari.
Uko pamoja. Na baba anajua mke wangu,
Kandi n'umugabo akamenya ati
mke wangu ana mume mwingine jini,
afite uwundi mugabo w'ijini.
Na chumba chao kiko hapo.
Icyumba cyabo kiri Umugabo akanezerwa kandi bikamuhimbara.
Mume anarizia na hivyo. Wakati mwingine mama naye anajua mume wangu ana mume, ana mke jini, na wanacho kichumba hapo ni cha yeye mume wangu na jini kukutana.
Mu kindi gihe Ni cy'ujini n'umugore wanje.
Bwana Yesu akusaidie. Sasa utofauti uko wapi?
Itandukaniro rero riri
Mume mwenye kuwa na mwanamke jini,
umugabo rero afise umugore w'ijini,
yule mtoto akizaliwa, maana lile jini litabeba ujauzito, litazaa mtoto. Likizaa mtoto wanampeleka majini,
bamutwara hariya mu kiyaga,
kwa sababu ndio kuna sehemu ya majini katikati ya maji chini, ni mji kabisa mkubwa.
Hariho ikibanza c'amajini.
Anakwenda kule, anaishi huko.
Bakabiyo.
Wakati wanaotaka wenyewe wanamleta binadamu duniani, anaishi kama binadamu.
Akabana nk'abana b'abantu.
Lakini mama ambaye ameolewa na jini, yeye akizaa mtoto ni wa jini, anabaki duniani.
Wabyaye umwana Aguma mu isi.
Sijui kama mnaelewa. Kama ni jini limebeba ujauzito wa yule mwanamume,
Yatwaye imbanyi,
kuzaa na vyote vinafanyikia katikati ya maji chini. Kuna mji mkubwa wa majini.
Igisagara kinini hariya c'amajini.
Kama ni mwanamke jini, kama ni mwanamke binadamu, mume ndo jini, akibeba ujauzito wa jini,
Niba ari umugore Jini akaba ari iryo ry'umugabo, umugore ari we atwaye.
Yule mwanamke anazaliaga ni duniani, maana yeye sio jini, hawezi kwenda kuzalia
Abyarira mu isi kubera we n'umuntu ntajya kubyarira mu mazi.
Hapa kwenda hospitali, wanajitahidi, wanamsaidia ili azae vizuri.
Arajya mu bitaro, bakamubyaza Kugira abyare neza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na mwingine unaweza ukamwambia, akipata neema anaambiwa huyo aliyebeba ujauzito wake ni jini.
Hariyo n'uwugirirwa ubuntu akabwira ati watwaye Imbanyi y'ijini.
Umezini na jini. Hata afanye atakavyo, atoe ule ujauzito hautokaji.
Akuremo iyo mbanyi ntivamo.
Anaweza kuwa alikuwa na mwanaume binadamu,
Ushobora kuba afise umugabo w'umuntu,
lakini ameshajua, maana mama ana siri nyingi, anajua tayari hii ujauzito ni wa jini, anaenda fanya bidii watoe, fanya ujuavyo, utakunywa vidonge haitoki, utakunywa chochote hautoki, mpaka mganga anajiuliza, hii dawa ulizokunywa zingefaa kuwa zilikuua, Tunashangaa kuona haukufa.
Byari kuba byakwiye. Tugatangaye kubona utapfuye.
Yale majini yanaziwia, maana yanataka kiumbe chao kizaliwe duniani
Icaremwe cyabo kivuke mu isi
ili wachangane na wanadamu, waitwe wote ni binadamu, ili makusudi dunia yote ijae nusu watu nusu majini.
n'abana b'abantu, bose ari abana b'abantu, impamvu
Kristo akija akute hakuna kanisa,
abantu ibihande amajini kugira Yesu niyaza ntaronke ishengero, Asange ata shengero rihari.
akute hakuna kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Hawa ambao watakuja kuhukumu hapa
Abazoza gucira urubanza babura binjira mu ijuru, bose baboneke ko ari abajya mu ijuru.
wakose wa kuingia mbingu, wote waonekanike ni wa kwenda kuzimu. Biblia inasema eti endapo mtu hakuandikwa kwenye kitabu cha uzima alitupwa kwenye moto wa kiberiti. Maana yake kwa lugha ya kimashetani wanataka kwenye kitabu cha uzima asiwemo binadamu atakayeandikwa, ionekanike wote nusu mtu nusu jini, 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 wakienea dunia nzima hivyo,
Azoba yanditswe, Bakwira mu isi yose,
kuisha maneno,
babone ko bahejeje.
Wanakuwa na uhakika hapa tayari, hata aje
Ati ntabwo yoza nta muntu azoronka.
Kadiri unavyofanya bidii kuishi maisha matakatifu ili umuone Kristo, mashetani naye anafanya bidii ili wakuziwie, ili Kristo akija uwe hauko wewe,
Uko rero uriko uragira kugira ubone Kristo, naye ariko aragira umwete kugira ngo Kristo wewe ntuzobe uri mu isi, kandi ukaba uri uzoba igihande jini,
na ukiwa utakuwa duniani uwe nusu mtu nusu jini, na ikiwa utasalimika, watoto unaowazaa waowe majini au waolewe na majini.
abana barongora amajini canke barongorwe n'amajini.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu
Ukiangalia kitabu cha Mwanzo,
ubonye mu Itanguriro, uravye mu Itanguriro,
ukiona kitabu cha Mwanzo kwenye sura yake ya 5,
aha mu Itanguriro 5, Bibiliya iravuze
Biblia inasema kwenye aya yake ya 28,
Itanguriro 5:28,
Lameki akaishi miaka 182.
Lameki amaze imyaka 82,
180,
182, abyara umwana w'umuhungu amwita Nowa.
akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu. Baada ya miaka 182 akazaa mwana akamwita Nuhu.
Abyara umwana w'umuhungu amwita Nowa.
Tafsiri yake anasema akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana.
Ati uyu azohumura azoturuhura mu bikorwa byacu no mu butame bw'ibikorwa byacu bitewe. Turasubiramo. Aramwita Nowa ati uyu azoruhura ibikorwa byacu no mu butame bw'ibikorwa byacu.
Atuyu amwita Nowa atuyu azoturuhura mu bikorwa byacu no mu butame bw'amaboko yacu butewe n'irivu Uhoraho yavumye.
Bwana Yesu atusaidie. Katika nchi ambayo Bwana Mungu tayari ameilaani.
Mu gihugu Umwami yavumye.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatambua katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, Lameki anaangalia jinsi ulimwengu unaenda unachafuka, anaona jinsi watu wanaharibika, anasikia jinsi Bwana anasema watu hawasikii, jinsi anaonya watu hawasikii, Anamwambia wewe, acha kufuatana, haujui kijana ni wa namna gani,
Isi y'umwemu, Umusore nameze gute?
Ujui, Omba wapi hasikii.
Ati we ntubizi.
Wewe kijana
Ati wa mwigeme wa musore,
haujui binti wa namna gani, jilinde, epuka.
umukobwa ameze, Iyubare, hunga.
Hajali.
Ntiyiteho.
Lameki akaangalia, mbona dunia inachafuka?
Lameki aritegereza Ko isi yononekaye.
Yo, mbona dunia inachafuka?
Ati isi irononekaye.
Ni kweli Bwana alilaani dunia.
Mwami Yarayivumye kabisa.
Oh, nitafanyaje mimi?
Turabigenza gute?
Nitawezaje? Nitapataje mke mzuri?
Ati nzoronka gute umugore mwiza?
Anaangalia Kila mmoja akiangalia anaona huyu sio yeye, anaruka.
Aritegereza. Akabona tusiwe.
Anaangalia binti mwingine, anaona wapi sio yeye, anaenda. Anaangalia mwingine, anaona wapi sio yeye, anaenda.
Siwe.
Anaangalia mwingine, anasema Mpaka kwenye miaka 100 miaka 181 na 181.
Akavuga ati siwe. Kugeza akwije imyaka 181.
Akamuona mbinti mmoja, akampenda, Akasema huyu mke ni sawa, Akamuoa.
Abona umukobwa umwe, aramushima. Ati aravuga ati kumbura uyu ni sawa. Aramurongora.
Kwenye miaka 182 akazaa mtoto akamwita Nuhu.
Amwita Nowa.
Eti huyu ndio atakaye kufariji.
Uyu ni wazoduhumuriza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa kazi yote,
Mu bikorwa byose,
yani huyu atatufariji.
Uyu ni wazoduhumuriza.
Akaitwa Nuhu.
Yitwa Nowa.
Nyuma ya Nuhu akazaa watoto wengine, watoto wa kike na watoto wa kiume, Akazaa wengi, Lakini pamoja na hao wote,
Inyuma ya Nowa n'abana b'abahungu. Arabyara benshi. Hamwe n'abo bose, Wapi?
wapi? Hawasikii.
Ntibumva.
Anawaambia, wanangu, dunia imeharibika, msijaribu kwenda kienyeji.
Ababwira abana banjye, isi yarononekaye, Mugende Mugenda ntibumve.
Hawasikii. Mwanangu, usiolewe na yule kijana, ngoja Bwana akuchagulie.
Ati bana banje, nturongorwe n'urya musore, Umwana guto akurobanurire.
Hayupo.
Wapi?
Baba, nimempenda, Ndo chaguo langu, Ndo chaguo langu mimi.
Ati namushimye. Niwe nahisemo. Niwe nahisemo.
Nataka huyu Mwanangu, mbona huyu hapana?
Kandi ndamushaka uyu. Mwana wanje, Uyo yaye.
Baba, ni chaguo langu mimi.
Ati data, Niwe nahisemo.
Chaguo hilo hilo la wakati huo ndio lilivyo na leo, ndio sina leo ilivyo.
Icyo gihe nicyo cy'uyu munsi.
Unakuta mtu anajichagulia mwenyewe.
Arirobanuye, arirobanuye.
Ule muda wa kungoja wazazi wakuchunguzie, waangalie kijana gani anafaa kukuoa,
Ababyeyi bagusuzume, uwebereye kugutwara, Nta mwanya bafite.
hawana huyo muda. Waangalie wazazi, waangalie ni binti gani unafaa kuoa,
Umukobwa yuho ubereye gutwara, Uwo mwanya ntawo.
hawana huyo muda. Amejichagulia, amejipendea, basi Anaendelea hivyo.
Yirobanuriye, yishimiye, nta kindi. Akaca akomeza.
Ndio si hivyo leo.
Niko bimeze n'uyu munsi.
Na unasikia kulingana na, kwa sababu ni usiku wa manane,
Ijoro ari mu gicugu mu ijoro, isi
dunia ina sapoti, nasema ni kweli, ni yeye ataishi naye, ni yeye anafaa jichagulie chaguo lake juu ni yeye atakwenda kuishi na huyo mama, huyo mwanamke.
Kubana n'uwo mugore.
Huyo mwanamke ataishi naye, hataishi na baba yake.
Niwe bazobana, ntazobana na
Nasema ni yeye ana haki, kwa sababu huyo ndio mume amejipendea mwenyewe, ni chaguo lake.
Afise uburenganzira, niwe yishimiye.
Ni kweli, na mimi nakubali, lakini usiku wa manane,
Ego. Nanje ndakwemereye, ariko ni hagati, ni mu gicuku cyo hagati.
Angalia vizuri, usikutani huyo mume anayo virisi
Raba neza, ntuhure n'uwo mugabo afise
ya babu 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 babu
agasenga ka sogokuru n'abasogokuru, abasogokuru afise agasenga afise agasenga Y'inusu y'ijini.
babu babu babu, virisi yake virisi ya nusu ya kijini. Aha, binti wa Yesu njoo, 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 binti wa Yesu njoo, mama njoo. Ah, mama mama, yule mama nyuma nyuma yenu, mama njoo, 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 njoo mama, ndio ndio, sijui kaniona vizuri au ndio mama njoo, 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 tafadhali.
Unajua mambo yanafanyika kuleta shuhuda.
Hari ibintu biba bikoreka kugira bizane intahe.
Mama furahi tu. Si ni jambo jema, Yesu anakutendea muujiza. Huyu ni binti wa Yesu. Hamuoni sasa hivi, nani anamuona? Hivi ukiangalia kijana, kuna kijana anaweza asimpendi akaoa kweli? Hebu vijana wangapi wanataka kuoa mbio mbio? Mnisamehe yupo. Nitaka kumuoza lile mahali hapa hapa. Hapa hapa mchana kweupe. Nipate na ng'ombe mimi nini? Hapa hapa mchana kweupe. Uko pamoja? Uko pamoja?
Ndiyo.
Huyu binti ameteswa na binti aliyemzaa yeye, binti wake wa kwanza, bila yeye kujua, bila kufahamu.
Uyu mukobwa Yabyaye w'imfura atabizi.
Tuko pamoja? Alikuwa anaonekana unamuona utafikiri ni bibi kizee. Sasa alikuwa anamwangalia karangi kamekuja, hamuoni nyinyi wenyewe, hamuoni kama karangi kamekuja. Kaweusi kame. Hivi tumpige kwanza Yesu makofi kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti huyu, yaani ulikuwa unamuona unaona amekaa tu.
Uyu mukobwa Wabona ko ari
Hivi niulize, mume wako siku hakupendi sana? Wewe msisikii, mimi nasikia mimi. Ninakubaliwa. Yameongezeka. Kwa sababu anaangalia sasa hivi ni mtoi dogo dogo. Akipita bibi ana francese. Ana francese anapita. Si ni kweli mama? Tuko pamoja. Lakini acha nikwambie, mateso aliyokuwa naye ni binti wake wa kwanza aliyezaa.
yari yazigiye Umukobwa we wa mbere yari yabyaye.
Akaona mume, akaona ni mzuri.
Umugabo ni mwiza.
Akamjikuta amemtwika mimba na baba akapotea, akasumbuka na mimba, hakujua baba yuko wapi, hakujua chochote, wala hajui yuko wapi, mpaka alivyojifungua mtoto hakuwahi kumjua baba, wala hajui baba yuko wapi.
Ntiyamenye n'ibyo ari byo. Ntazi n'ubu n'aho yigeze amenya se,
Mama mwenyewe hajui baba yuko wapi.
N'umumama ntazi na se w'umwana.
Na mpaka walivyokuja hapa, mama anateseka maumivu, magonjwa, hajui chanzo cha magonjwa ni kipi, Hajui.
Inyanduruko y'indwara. Atazi inyanduruko y'indwara.
Tunaomba inakuwa vizuri, inabadilika, Inabadilika tu mpaka anaamua anataka mfuze yule binti.
Bikaba neza bigahinduka. Kugeza aho ahitamo.
Baba atoke, naambia hapana, nikubalie basi mimi, wakileta mahari nichukue mimi.
Bazana inkwano
Anasema basi nawaachia.
Ndabahaye.
Kumbe Bwana kuna kile anataka tujifunze ambacho na wewe ujifunze.
Kumbe umwami yashaka kugira ngo atwigishe Nawe wige.
Binti huyo nakwambia, katika wanaume 10, tuko pamoja, wenye kutaka kuoa 9 wote wanaweza kusema naoa huyo, tena wakamgombania.
Umukobwa mu bagabo 10, Kurwanira.
Tuko pamoja, wakamgombania. Ameeneza sharti zote za uzuri,
Akwije ubwiza bwose, mwiza hagati,
mrefu, saizi ya kati, tuko pamoja, si mfupi, sio mrefu sana, saizi ya kati, yani si mweusi sana, si mwekunda, maji ya kunde.
muremure, ari hagati na hagati,
Kwa pamoja. Ukimwangalia usema hakika anafaa kuolewa.
Witegereje ukavuga ati by'ukuri arabereye kurongora.
Lakini mwisho wa siku, mama Bwana akubariki, ubarikiwe na Bwana. Mwisho wa siku tunamwambia binti, mbona tunakuombea tukifikiri wewe ni karashika, lakini haukuwa ni kuna nini?
Ariko ku iherezo babwira ati mukobwa, Ukire hari iki?
Kwa mwisho ananiambia,
Iherezo arambwira,
walikuwa wawili, ni watatu hasa, lakini nasema wawili, wakaenda njama, akasema tumwambie tu mchungaji kweli,
bari babiri, bavuga babiri, baragira inama, ati reka tubwize ukuri umwungere, badusengera dusengere, Ariko tumubwize.
kama ni kutuombea tuombee tu, lakini tumwambie kweli. Sasa mimi naangalia siwapati vizuri, namuuliza Yesu haniambii vizuri.
Hanyuma je nkaraba, Ikintu kuri bonyene barambwira ati ngo tukubwire,
Wenyewe siku moja mchungaji, nataka nataka tukwambie jinsi tulivyo sisi,
ati tukubwire, tugira tukubwire uko turi, ati je na mugenza
mimi na Musa na yule mwenye haiko pamoja nasi, hatuko binadamu,
atari kumwe natwe, twebwe ntituri abantu buzuye,
hatuko binadamu.
Ntituri abantu buzuye.
Akanipa sa detail kwa roho mama ambaye ametoka, akisema wakwao wote ni binadamu, lakini upande wa baba sio binadamu.
Baca iwabo bose n'abana mu ruhande rwa Si bose abana Papa wanjye si umwana.
Baba yangu sio binadamu. Tena baba yangu yuko Sehemu fulani.
Kandi papa wanje
Akaniambia kwenye baba yuko, kwenye mama hajui.
Adi kandi mama
Na hakuwahi kumwona baba yake. Imagine baba amemwacha iko tumboni, ni mimba.
Arinda.
Ni mimba. Akatoweka. Mama akatafutana na baba asimpati. Akasumbuka na ujauzito mwenyewe mpaka kujifungua.
Kugeza hafi.
Anaenda kwa ndugu zake na mume wake, wako wapi? Akateseka.
Aramererwa nabi.
Kwa mwisho mtoto anatuambia baba yangu yuko sehemu fulani.
Kw'iherezo umwana rero aratubwira Papa wanje ari hanaka.
Namuuliza mama, wewe unajua kwenye baba yako mtoto yuko sehemu? Mimi sipajui. Mbona mtoto anajua kwenye yuko?
Ariko umwana azi ahari.
Anajua kwenye baba yuko, lakini mama hajui kwenye baba ule mtoto yuko.
Azi aho se ari, Aho se w'umwana ari.
Akatwambia yuko sehemu fulani. Anafanya kazi gani? Akatwambia na kazi anafanya.
Atubwira n'ibikorwa akora.
Umejua aje? Kuzimu amenionyesha kila kitu. Mimi sio binadamu, niko nusu mtu nusu jini. Mama yangu ni binadamu, baba yangu ni jini, sio binadamu kamili.
Sindi umuntu yuzuye.
Makubwa sasa.
Turatangara.
Sasa tufanye nini Yesu?
Dukora iki Yesu?
Tufanyeje? Tufanyeje Yesu? Tukaendelea kumlilia.
Dushishikara
Sasa kama tunakuambia hivi ni ili uone dunia imefika sehemu gani.
Niba rero turiko turakubwira Isi ishitse.
Sio kila kurupuka tu.
Si ugupfa
Umempenda unaoa, umempenda unaolewa. Kuwa makini, Kuwa makini.
Wiyubare. Wiyubare.
Unaona wamama leo yuko na binti, kijana anakuja nyumbani,
Ufise umukobwa, umusore akazi muhira.
Ehe, mwana wo ubahe? Jewe mwana wa Yosefu Wahariya ku Gatumba ka Musongati.
Anamuuliza anatoka wapi? Ati, mwana mimi ni mtoto wa
Mwana wa naka, wari umwuzukuru wa naka. Aha, wanamuelewa, wanasema hakuna shida, akiolewa na huyu ni sawa,
Ati nta kibazo niyamutwara Nta kibazo.
hakuna shida. Kumbe wewe haujui mwanzo wa wale watu sio binadamu, ni watu.
Kumbe wewe ntabwo ubizi Nabo bafise si abana b'abantu n'abantu.
Ndio maana tunasema kuna utofauti wa binadamu na mtu.
Abana b'abantu n'umuntu.
Binadamu ni aliyetoka kwa Adamu,
Umwana w'umuntu n'uwakomotse kwa Adamu.
Mtu hakutoka kwa Adamu, Ni Ibilisi ameenda anatengeneza, anafanya fanya
Umuntu yavuye kwa Adamu. Yagiye aravangavanga
ili afanye nini? Wawe wengi duniani, ili Kristo akose kanisa.
babe benshi mu isi kugira Yesu niyaza muri shengero.
Lakini Kristo hawezi kukosa kanisa.
Ariko Yesu ntazobura ishengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kama yule binti sasa hivi, tunaona amependeza, tuko pamoja, anaomba, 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 Tuko pamoja.
Ubona ko Arasenga.
Vitamshinda kuimarika?
Bizomunanira?
Havitamshinda, ataimarika awe kiroho na baadaye tunanyakuliwa. Ndio Bwana kuna namna atatengeneza ili atutenganishie mambo, Lakini kwa sababu tunaishi siku za mwisho, sikia mlokole, ni wakati wa kutisha.
Adutandukanyirize.
Kuwa makini na nyakati tunazoziishi.
Ibihe tubayemo.
Kuwa makini, Kuwa makini sana, maana si wakati mwepesi, Ni wakati mgumu na mzito.
Wiyubare. Ibihe byoroshe.
Yesu anasema ni usiku wa manane,
Ati ni mu gicuku, ni mu ijoro mu gicuku.
ni usiku wa manane, Eti hata usiku wa manane pakalia kelele, bwana harusi anakuja.
No mu ijoro hagati mu gicuku harumvikana Umukwe ngo araje.
Kwa hiyo tunabakiza muda mfupi,
Dusigaje rero igihe gito, hanyuma ishengero.
alafu kanisa linakuja. Kwa hiyo lazima kama Yesu amekuleta na wewe ni binadamu, maana alituambia nitawaleta mwenyewe.
Ni ngombwa Yesu yakuzanye umwana w'umuntu, Nzobazana jewe jenyene.
Juu sisi tukiwaleta tutajua binadamu, tutajua jini, hatutajua, Hatutajua kabisa, hatutajua huyu ni binadamu na huyu ni jini.
Umwana w'umuntu canke ijini ntavyo twomenya. Uyu ni umwana w'umuntu, uyu ni jini.
Lakini Yesu mwenyewe atatubagulia.
Yesu wenyene Azoturobanura.
Sasa kisha bagua, ana malengo ya kukufundisha wewe na yule na yule na yule na yule, ili tuimarike vizuri, tujue siri zote katika ufalme wa Baba yetu na tuzijue siri za shetani pia.
Hanyuma amaze dukomere neza, Amabanga ya Satani.
Huwezi kupigana na mwenye hujui, Huwezi.
Ushobora kurwana n'utazi. Oya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wengi wamekuja Buyenzi tunakuja kuhubiri Injili, wamepanchi kichwani.
Baje kuvuga ubutumwa barasaze.
Walipanchi kichwani. Nakumbuka hata mama mbinti mmoja sasa hivi tulikutana na mke wangu, anasema ananijua mpaka sasa, sijui anaitwa nani? Anaitwa Renata. Yaani sasa hivi anabeba mizigo. Alikuwa Mkristo muombaji kanisani.
Kristo musenzi mu rusengero.
Nilimwona nasikia machozi. Alikuwa na Mkristo mzuri mwenye kuimarika, anahubiri wengine Injili.
Ubutumwa abwira abandi.
Wengi wamekuja hapa wanahubiri Injili Buyenzi, wamepanchi vichwa,
Baragwaye mu mutwe.
Wamepoteza rezo, hawako sawasawa, naona akili zilipanchi
Batameze cyo neza
kwa sababu hawakujua wapi wanaenda kulitoa neno, na walifunzwa wakahitimu,
Mbega barigishijwe baramenya.
Kwa sababu kuna mafunzo ya kidini, lakini na kuna mafunzo ya ndani kabisa, ili mjue shetani, ujue unaenda kupigana naye.
Hariyo inyigisho
Ukimjua adui, utajua tekniki zote utakazozitumia ili upate kumshinda na umpokonye wana wa Ibrahimu.
Kandi umukuremo abana ba Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tujifunze, tuelewe, tuimarike.
Twige rero,
Tukishaimarika, kisha Bwana tujaze nguvu za kiroho, kisha twende tupambane, tumnyang'anye Ibilisi kondoo ambao ni wana wa Ibrahimu, tuwalete.
Aribo bana ba Ibrahimu tubazane.
Bwana Yesu atusaidie. Hiyo itatufaa sana sana sana, maana ni wakati wa kutisha.
Ibyo bizodufasha Kuko ni igihe.
Lakini pamoja na hayo, hatuna haja ya kuwaogopa, kwa sababu tunaye aliyeshinda, aliyetutangulia ni mshindi.
Nta mpamvu yo kuba
Tumtii tu. Anasema eti watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa,
Kutagira ubwenge.
Kwa kukosa maarifa.
Barahona.
Unataka ufundishwe, ujue jinsi gani utampiga Ibilisi, na we hautaki. Unasema tu ni teke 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 kule, teke teke kule, Teke kule.
Ubivuga mu majambo gusa.
Aliangusha malaika mbinguni, akawadanganya, akawajaribu, anaambia tupige, tufanye mapinduzi, Wakakubali.
Ati tugire kudeta.
Anaambia mimi nitakuwa hivi hivi, wewe nitakupa cheo fulani, wewe nitakupa cheo fulani, wewe nitakupa cheo fulani, wewe nitakupa cheo fulani, na wewe nitakupa cheo fulani, na wewe cheo fulani. Alafu na nyinyi, aha, ni kweli.
Yego.
Wakajaribu, mkumbo mmoja chini.
Barabigerageza, barakubiswe bose Barakoroka hasi.
Alafu unasema ni teke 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 kule. Wewe tusome maandiko. Biblia inasema wakati Yesu alishinda, eti mbinguni kukawa furaha na shangwe na vigelegele.
Bibiliya ati mu ijuru
Bwana Yesu akasema, malaika zake wanasema, Sikia walivyosema, haikuwa jambo la kawaida,
Mwami Yesu aravuga, abamarayika baravuga. Ntabwo byari bisanzwe,
haikuwa jambo la kawaida.
Ntabwo byari bisanzwe.
Neno linasema, usikilize kwenye Ufunuo Yohana sura yake ya 12,
Ijambo riravuga, Mwumviriza kuri 12 mu Byahishuriwe.
Usikie neno linavyosema,
12.
Usikie vizuri, itakusaidia,
Ijambo ringene rivuga biragufasha,
maana itakuwa vizuri kwa maisha yako.
Biraba byiza mu buzima bwawe.
Biblia inasema 12 kuanzia aya yake ya 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu
Ati mu ijuru humvikana ijwi rirenga riti noneho agakiza karashitse
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, Kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu mchana na usiku.
n'ububasha bwa Kristo wayo. Hasi umurango no mw'ijoro Imbere y'Imana yacu.
Nao wakashinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa ushuhuda wa neno lao,
Amaraso y'umwagazi ijambo ryo gushingira
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Yabo
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
no gupfa. Noneho
Ni aya 12 eti shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole kwa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, Akijua ya kuwa ana wakati mchache sana.
Izobonwa n'isi
Wewe mpaka mbingu anasema washangilie. Nafikiri kulikuwa nini huko?
Wibaza ko byari bimeze gute?
Mpaka mbingu wanasema hey, kwa vizuri. Tushangilie, haleluya, haleluya. Mbinguni.
Mw'ijuru.
Kwa sababu Ibilisi ameshindwa akatupa.
Ati kuko Satani
Maana yake alikuwa na vurugu nyingi. Sasa ole wa nchi na bahari
kw'isi n'ibiyaga n'abantu babamo, kuko Satani yakomorewe.
na wanadamu wenye kuishi kwa sababu Ibilisi amekuja Sasa utamshindaje? Haujui tekinike zake.
Gito noneho umuonyesha gute utazi Utazi uburyo arwana.
Haujui tekinike zake. Bwana Yesu akusaidie. Hebu mama, pigana kwanza hapo. Kuja kuja mwanangu, kuja kuja. Kuja hapo. Pigana na kijana hapa. Tuko pamoja. Hebu simama hapa. Ni picha ya Ibilisi huyu hapa. Sawa? Ehe, piganeni kwanza tena. Ehe, unaona hivi? Alafu tayari mimi namtoka huyu. Mimi huyu jini na mminya hapa nyuma. Tuko pamoja. Sasa utapigana mwenye hujui tekinike zake. Jua tekinike za Ibilisi upate kumshinda.
Ushobore kumunesha.
Wako mabinti anakuja anasema anakuja kutubu. Hizo ni tekinike zao zingine.
Uko n'ukuntu nabo bamuhinga.
Ni tekinike. Ni tekinike. Anakuja. Mchungaji, nataka kutubu. Nimechoka mimi.
Ati ndashaka Yesu.
Ehe, nataka kutubu wetu.
Ndashaka kwihana.
Anaanza kutubu. Mimi Yesu anisamehe. Mimi Yesu anisamehe. Nilienda kwa kijana, nikakaa kwa kitanda, kisha yule kijana akaninyanyua akanilaza kwa kitanda, kisha akanivua kitenge, kisha akaanza kufanya hivi, kisha akaanza kufanya hivi. Akaanza moja kwa yani hatua moja baada ya nyingine. Yuko anatubu,
Kugira ngo ariko arihana.
Anakwambia hatua baada ya nyingine, kisha akapanda juu yangu, kisha akafanya hivi, kisha akafanya hivi, akafanya na hivi. Yeye yuko anatubu, wewe msikiliza mwenye kutubu, umebaki hoi.
Kumbe wewe
Amekumaliza, huna habari.
Kumbe afise umugambi w'ivyo byose ariko arakubwira ashaka kukonona.
Tuko pamoja. Wewe utakuja kusema, anakuja kusema amina. Yesu nisamehe niombe, alishakumaliza. Tunguvu kwa kumwombea hatuko tena.
Na za ngomezi zo kumusengera zose yazigutwara.
Alishakumaliza.
Yaguhejeje.
Ukisimama sasa umuombee, ndio anakumaliza kikweli kweli, Alafu anakuingia.
Akaca aguheza. Akaca kwinjiramo.
Akikuingiza ndani, wanaita kimashini. Wengine hata vimashini, wana majina tofauti. Akikuingiza ndani, akikutapika,
Amaze kukudaho.
Hata wakuhubiri injili moja
Naho wakubwira ubutumwa bumeze gute,
iko vigumu kupona, mpaka labda ukutie mlaboratoire ya Bwana, wakuingize sehemu, ufanye muda wa kutosha, miezi uko pale, utasaidiwa siku kwa siku, siku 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 kwa siku, ndio utatoka salama.
amezi n'amezi, Kugira ngo uvemo amahoro.
Vinginevyo kila mtu atakuwa akikwambia kweli, unaona kama anakwambia uongo. Vyenye unasema unajiamini ndio kweli, vyenye unasema unajiamini ndio kweli, kumbe wamekuua tayari.
Ibyo wizeye ko ari ukuri kumbe ni
Sasa jua adui tunayepambana naye ni wa namna gani, hautamshinda kwa maneno. Hii wanasema eti kwa neno, kwa neno, kwa neno hutomshinda.
Uzomuneshesha ijambo.
Neno linasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao.
Y'umwagazi w'intama no ku ntahe zabo.
Kwa pamoja Ndio wanashinda.
Amen.
Lakini unasikia mtu anakwambia neno utakuwa nalo lingi mno,
Ijambo uzoba uyafise menshi,
utajaza neno kwa wingi,
urayuzuza amajambo ku bwinshi,
kwa wingi mno, lakini kama hamna mafuta halitakusaidia.
ariko atamavuta Ntacyo bizogufasha.
Kwa hiyo lazima kuwa na Roho Mtakatifu ndani.
Ngomba ugere Mpwemu Yera.
Ni wakati wa kutisha. Kila mwenye amelisikia, kama imekusaidia, faida kwako, na kama haukusikia katikati ya wiki, tuko tunayafunza sana ili kuonyesha
Umuntu wese yumvise ijambo, nimba byagufashije, turiko turabyigisha kugira twerekane
utofauti wa binadamu
y'umwana w'umuntu N'ijini.
na jini. Waliyezaliwa na majini wanakuwa namna gani?
Ababyawe n'amajini
Maana wako wanaendelea kuongezeka, wako wanaendelea kuongezeka kiasi kwamba Kujua leo tofauti tofauti ya binadamu kamili na jini viko vigumu.
kongereka mu buryo Uyu munsi itandukaniro Biragoye.
Hata uende hospitali wapime,
Ugenda mu bitaro bapime,
wapime damu, watapata ni damu ya kibinadamu.
Basanga ari amaraso y'umuntu.
Kipimo cha kupata ile namba 666 ndani ya damu, Nimesikia kama Israeli peke yake ndio wako nacho.
Gatandatu mu maraso. Ngo muri Israeli bonyene nibo
Ndio nimesikia wao wameshapata hicho kipimo cha kupima 66 ndani ya mtu na kupima kujua, yaani kupima ADN, kujua huyu Mwisraeli kweli kweli au ni Mwisraeli ambaye amechangwa na mwingine kabila nyingine.
nibo bamaze kukironka cyo gupima no kumenya kupima canke n'Umwisirayeli avanze N'irindi hanga.
Wameamua watengeneze hivyo vipimo,
Bateguye ivyo bipimo.
Lakini mimi na wewe, Kristo ni kipimo chetu.
Ariko jewe nawe, Kristo niwe gipimo cacu.
Atatuambia.
Haleluya.
Yesu awe nasi sote. Wacha neno la Bwana likusaidie, linisaidie na mimi. Amen.
Nanje. Amen.
Ndashize ubwansi hagati yawe n'inzoga.
kati yako na Mutakuwa
Majina mengi yenye sifa nyingi, ila jina la Yesu limepita majina yote. Yapo majina yenye sifa